Hospitali ya Muhimbili ni mmoja kati ya miradi saba mikubwa ya serikali ambayo imeidhinishwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa hivi tuko kwenye stage inaitwa feasibility study. Hospitali ya Muhimbili itabomolewa na kuanza ujenzi mpya, lakini utakwenda kwa awamu, sio kwamba hospitali yote itabomolewa kwa wakati mmoja. Phase ya kwanza tutaanza kubomoa makuti, nafikiri mapema mwakani, kwa sababu mkopo umesimamiwa na serikali, umeshaidhinishwa. Kwa tutaanza upande wa makuti, then tutahamisha huduma chache makuti, tutakuja pale katikati. Kwa hiyo huko mbele tutaona hospitali nyingine mpya kabisa ya Muhimbili ambayo itakuwa na ukubwa kama ulivyo huu sasa, lakini majengo tu yatakuwa ya kisasa zaidi, sababu wote kama mnavyofahamu hii hospitali imejengwa kabla ya uhuru. Tutaacha kwa kushauriana na serikali kupitia wizara, tutaacha jengo moja labda Mwaisela au Sewahaji au Kibasila kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vinavyokuja huko, lakini majengo karibu yote mnayoona pale, kuondoa majengo machache, yatabomolewa na hii yote ni katika kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania, kuendana na wakati unaokwenda, kuwa na majengo ya kisasa zaidi ambayo yanakwendana na muda huu wa dunia tuliokuwa nao. Fedha zimetengwa ni zaidi ya bilioni 600, na sasa hivi nilivyosema tuko kwenye hatua ya feasibility. Tunafanya pamoja na wenzetu wa Exim Bank wa Korea. Ni mkopo nafuu wenye interest ndogo ya 0.01% na ni mkopo wa miaka unaanza kulipwa baada ya miaka 25 kutoka leo. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 600.